Shalom, mimi ni Pastor John. Siku ya leo nataka niongelee kwa habari ya uzazi wa mpango, family planning, na mbinu ambazo huwa zinatumika kwenye uzazi wa mpango. Kuna kitu kimoja nataka ukifahamu au nikupe research ambayo jinsi ambavyo hizi dawa za uzazi wa mpango huwa zinafanya kazi. Alafu kuna kitu nitafundisha. Ili mtu atokee, yani ili mtoto aumbike tumboni, katika tumbo la uzazi, huwa ovum inatakuwa i-connect na sperm. Level ya kwanza kabisa ile ya sperm na ovum ikiungana, kulingana na research za jinsi ya madawa ya uzazi wa mpango wanavyofanya, ni kwamba yenyewe ile dawa ya uzazi wa mpango huwa ndio inafanya kazi, inaharibu. Yani mfano ukichukua vile vidonge vya kuzuia uzazi wa mpango alafu upo kwenye ndoa, ni kwamba havizuii sperm na ovum kuungana, ila pale ambapo sperm na ovum zikiungana, ile ndio inaua. Kwa hiyo hapo ndo tunakujaga kwenye dhambi ya kuua inakuwa wapi? Kwa sababu sperm na ovum zikiungana tu, huyo ndo mtu. Na ule muda ambao sperm na ovum zimeungana ndo pale pale ambapo hiyo dawa ya uzazi wa mpango huwa inaanza kufanya kazi. Lakini kuna nani zingine, mfano condom, zenyewe zinazuia sperm na ovum zisikutane. Lakini kuna madawa na mbinu zingine ambazo zinafanya kwamba sperm na ovum zikiungana ndo kuua kunaanzia pale. Sasa kama wewe ni Mkristo na umeokoka, mfano sperm moja na ovum nyingine zilivyoungana pale, kale ka zygote ilikuwa ni nabii, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni rais, alikuwa mfano ni mtu mkubwa tu ambaye amebeba kusudi la Mungu, ukaua, ukakidestroy kile kitu. Ujue hapo ndo dhambi ya kuua inapoanzia. Huwa tunashauri sana kama watumishi wa Mungu, usitumie uzazi wa mpango, kwa sababu haujui huyo ambaye sperm na ovum vimeungana huwa ni nani katika ulimwengu huu. Kwa sababu Mungu ataidai hiyo nafsi ya mtu. Yaani muda ule ambao sperm na ovum zimeungana, ili inakuwaga ni nafsi hai. Yamkini ile sperm na ovum mnapoizuia itakiwa ilete nabii, itakiwa ilete mtume, itakiwa imlete mwinjilisti, itakiwa imlete mtu ambaye ana matokeo makubwa sana kuja kulisaidia kanisa, lakini wewe ukazuia. Kwa hiyo hiyo ni hatia kubwa sana kwa Kristo, tuwe makini. Kuna wengine mkiwa kwenye tendo la ndoa, kuna mbinu moja inaitwa withdrawal method. Ukifika kileleni unamwaga nje, unazuia ile sperm na ovum zisiungane. Ujue mtumishi wa Mungu hapo unaua. Ruhusu sperm na ovum ziungane. Mtoto anapokuja ulimwenguni, kila mtoto ana neema ya Mungu juu yake. Usizuie uzao kwa sababu ya kuogopa uchumi, kuogopa kwamba maisha yatakuwa mabaya. Hapana. Mungu kila mtoto anayekuja duniani amempa neema yake katika familia. Hiyo ni research ambayo nitamani niseme kwenu na niwaambie kwamba mnaotumia P2 kama Wakristo, mnaofunga vizazi, mnaotumia kondom, mjue nyie mbele za Mungu mna dhambi ya uuaji, mnaua. Kwa hiyo Mungu awasaidie, na Biblia inasema zaeni mkaongezeke. Maana Mungu ni Mungu wa uzao, ni Mungu anayeangalia watu kuongezeka. Yaani hiyo ni ajenda ya Mungu kuongezeka. Kwenye amri 10 Biblia inasema usiue. Kwa hiyo kweni makini sana. Madawa mengi ya uzazi wa mpango huwa yanafanya kazi pale ambapo sperm na ovum vimeungana, yenye ndio huwa yanaharibu. Halafu kuna mbinu zingine ambazo zinazuia sperm na ovum zisiungane. Kwa hapo ndo dhambi ya uuaji huwa inaanza, kwa sababu haujui ile sperm na ile ovum zingeungana zingeleta nini. Kwa kama mwana wa Mungu upo umeokoka, unatumia uzazi wa mpango, kuwa makini sana. Dhambi ya uuaji inaweza ikawa juu yako.
Na hii dhambi ya kutumia uzazi wa mpango inafanana na ile tu ya kufanya masturbation. Kutumia condom ni dhambi moja ile ile tu. Sababu wewe unazuia sperm na ovum zikutane. Unajua zingekutana hapo kingetokea nini? Usiangalie hali ya uchumi wako. Kila mtoto anapozaliwa katika ulimwengu huu ana neema yake. Fikiria wewe wazazi wako wangekutoa uzazi wa mpango. Na wewe yani babako na mamako wangezuia sperm moja na ovum zisiungane. Ungekuwa wapi wewe leo? Lakini Mungu aliruhusu sperm na ovum ziungane, itokee zygote, ikakua miezi 9, ukatoka tumboni. Fikiria ungekuwa wewe ndo wazazi wako na wewe wanakupiga pale, wanakuzuia, usingezaliwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nawatia moyo wa Kristo ambao mpo kwenye uzazi wa mpango, acheni. Na wewe ambaye si Mkristo unatumia uzazi wa mpango, kuwa makini sana. Kuna uharibifu sana katika hilo eneo. Fikiria na wewe wazazi wako wangekupanga. Yaani ungefika raundi yako, babako na mamako wangekupanga sasa. Sio na wenyewe wanaangalia uchumi, wangekupanga. Unagundua kwamba kuna wangekuzuia wewe. Yamkini ni doctor sasa hivi, ni mtumishi wa Mungu, wangekupanga. Wangeangalia idadi ya watoto kwamba tuwe na watatu na wewe ni wa 10 si wa 9, ungekuwa wapi? Kwa hiyo ni neno ambalo nitamani nizungumze siku ya leo. Kwa hiyo kama Mkristo usitumie uzazi wa mpango. Hiyo ni dhambi ya uuaji. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Amen.